Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan bika, karibu sana katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam, tuko kwenye tatizo la kuchepuka. Sasa tunazungumzia dawa yake. Dada yetu, ukhti yetu Huda anatuzungumzia hii habari ya kuhusu haya mambo ya nani ya kuchepuka, haya dawa zake ni zipi? Kwa hiyo anajitahidi hapa kuchambua chambua. Haya ni maelezo ambayo tumeyapata katika kitabu chake. Anasema kumwambia mwanamke ili mumewe asichepuke afanyeje? Afunge mlango wa nje kwa akili yake na fikira zake anapokuwa ndani na mumewe. Ina maana kwamba hapa asisamee, asikubali, asiruhusu fikira nyingine yote au tatizo lolote limshughulishe na mumewe. Kinachotakiwa hapa cha kumshughulisha yeye ni kufanyaje? Ni kula raha tu na mumewe, azame, ayazamishe, wa aghriqi hatta udhunaiki, yani biahati rajuli hayatik, yani kwamba unatakiwa wewe mwanamke kwamba uyazamishe mpaka masikio yako kwa ahati za mumeo ambaye ni halali yako, yani katabiri an shukrihi lak, yani kama vile kuzungumzia, kama vile kuelezea ni shukurani zake kwako, biitqani daurik ayatuha alashika almuhibba, kwa kufanya vizuri hii zamu yako au jambo lako hili ambalo uko nayo, uko wewe na mumeo. Wala tansai an takuna ahatuki ala min ahatihi, wala usisahau kuwa ahatuki zako ziko juu zaidi kuliko ahati zake. Kwa muhtasari, maana tunaongea kama mnavyojua vipindi vyetu vinafuatiliwa na watu wengi. TV, yani Kishki TV hii inafuatiliwa na watu wengi wa marika tofauti. Kwa hiyo ahati ninazokusudia, neno ahati ni ile mihemko inayopatikana wanapokuwa mke na mume ndani ya usiku wa raha, ndani ya chumba cha kulala, wakiwa wao watu wawili tu, kuna vitu vinapatikana, ahati, mihemko. Kwa hapa nadhani mshanielewa, msiniache nikazungumza sana, lakini kwa wanaofahamu lugha ya Kiarabu ndio wamenielewa zaidi ahati, kwa sababu kwa Kiswahili nashindwa kuizungumza zaidi. Naam, kwa hiyo ahati zako wewe mwanamke, mihemko yako inatakiwa iwe ala min ahatihi, kuliko ahati za mumeo. Maana mume naye ana ahati zake, ana mihemko yake, na mke naye ana mihemko yake. Kwa hiyo mihemko ya mwanamke yatakiwa iwe juu zaidi kuliko mihemko ya nani? Ya mume. Wala mania an yaktarika jidara samti fi laili shitai albarid, wala hakuna shaka wala hakuna kizuizi hii mihemko hii kama itapasua ngao na ngao iliyotulia katika usiku wa nini? Ashitai albari, usiku ule wa baridi. Hapa ni msemo wa Kiarabu, lakini kwa Kiswahili yani mihemko yako usije ukaacha kufanya mihemko yako kwa sababu ya kuogopa kwamba kuna watu watasikia huko. Na hii inafafanua zaidi hii ahati nini. Umejikamua, umejiminya we, ahati zako hazitoki. Hapana bwana, utakimbiwa kwa sababu huko watu wajiachia, mihemko ile inafika kila sehemu, wala mtu ana wasiwasi. Wasiwasi wako ni nini? Wewe uko kwenye halali. Wasiwasi wako ni nini? Wamridhisha mumeo. Wa jannatuki wa naruki, mumeo ambao ndio pepo yako na ndio moto wako. Pata pepo kwa ahati zako ziwe juu zaidi, mumeo afurahi. Naam, sio ahati za mume ziwe juu zako ziwe chini, hapana, hiyo haitakikani. Kwa hiyo wala hakuna kizuizi, hata hizo ahati zikipasua kuta zilizonyamaza kimya, hizo zikapasua zasikika huko, hakuna ubaya. Dai anki shumua walwurud walnujum walmalabis almuthira Wa kulli nasaih allati asbahti mukarrara wa mumilla. Jasadaki thumma jasadaki huwa silahuki alladhi tatafawaqina fihi ala kulli man targhab fi khatfi wa ibad habibik wa zawjik an ushihi wa makhdaik. Naam, nisikilize vizuri mpendwa mtazamaji, hasa wewe mwanadada, mamie sheghele, mamie wana, mwanangu ambaye unajifunza kupitia hapa, uwe umeolewa uwe hujaolewa, maana utaingia kwenye ndoa inshallah biidhnillah. Wacha mambo ya mishumaa yako ukawa unababaishwa, maana kuna mapenzi mengine watu kuwasha mishumaa ya bluu, mishumaa mieusi, mishumaa nani, maana mishumaa nayo inaonyesha ile huba. Maana mpaka kwenye mambo haya mengine ya ajabu ajabu, happy birthday sijui nini, watu wakawasha mishumaa na kuzima. Mambo mengine anachekesha. Mtu anasherehekea kwamba ametimiza miaka 10, 15, anakuja kufanya mambo kama haya na mishumaa ya simu. Ana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dai anki shumu, achana na mishumaa na mawaridi. Yani kutwa wewe mapenzi yako wewe kazi ni kuwasha mishumaa tu, mara umeleta waridi hili hatukatai, lakini sikiliza mambo ambayo ni muhimu zaidi kuliko haya, kwa sababu kuna almuhimu wal ahamu, kuna mambo muhimu na muhimu zaidi, kuna kitamu na kitamu zaidi, kuna tall na tallest, kuna mrefu na mrefu zaidi. Kwa hiyo achana na haya kwanza, mambo ya mishumaa, sijui mawaridi, sijui nyota imefanyaje kwa angani, sijui mavazi almuthira, mavazi yenye kutibua, kuamsha hisia na nini, wakula na saa nyingine yote alladhi asbahti mukarrara, ambazo zarudiwa rudiwa kutwa mpaka zachosha. Cha msingi jasadak thumma jasadak, mwili wako hala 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 hala, wewe mwana wa kike, mwili wako, mwili wako utumie vizuri mwili wako, wewe mtoto wa kike. Usile tu chips nini na kukaa tu jimwili, umeliacha jimwili tu hapo nini, halina kazi yoyote. Mwili babu ndo wenye kila kitu. Mwili wako upatilize, Fanya vimazoezi vidogo vidogo vya kufanya mwili upeleke utakavyo. Mimi nadhani mnanielewa, naongea na watu wazima. Naam, huwa silahuk, mwili wako ndio silaha yako. Mwili wako huwa silahuk, wewe mwanamke, sio mwanaume. Wewe mwanamke, mwili wako ndio silaha yako. Alladhi, silaha ambayo tatafawaqina fihi ala kulli man targhabu fi khatfi wa ibadi habibik wa zawjik fi ushihi wa makhdaik. Naam, ndiyo silaha yako ambayo itakufanya wewe umshinde nani? Kila ambaye ataka kumbokora mumeo, ataka kumchukua mumeo, amtoe hapo nyumbani akawe naye yeye. Si maneno hayo? Ili mumeo asichukuliwe, asichepuke, asikimbie nyumba. Jasadaki thumma jasadaki, mwili wako upatilize, mwili wako upatilize, utumie mwili wako, utumie mwili wako, kwani mwili wako ni silaha ambayo itakufanya wewe umshinde yule ambaye ataka kukunyang'anya mumeo. Ni mwili wako. Ataka kunyang'anya mumeo, amtoe hapo nyumbani, amtoe hapo nyumbani ili apate kumchukua yeye. Kuwa makini sana na jambo hilo. Mwili wako, mwili wako, mwili wako ni jambo muhimu sana, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV. Dada yangu ambaye unanifuatilia sasa hivi katika kipindi chetu hiki, haya maneno yote tunayozungumza hapa, cha msingi kinachotakiwa kufanywa ni kufanyiwa kazi. Haya mambo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Umuhimu si kuwa na mambo mengi, umuhimu ni kuwa na mambo alafu ukawa unawafanyia kazi. Kwa hiyo ihtami, mshughulikie mumeo, tena umshughulikie kweli kweli. Yani muhudumie mumeo shibri kwa shibri, sehemu kwa sehemu, kwa ajili ya kumvuta mumeo. Wala takuni kalinsani lali, usiwe kama mwanadamu kifaa, Usiwe kama mwanadamu kifaa, yuharikuki kaifama shaa, mumeo akugeuza atakavyo. Yaani kwamba wewe huna cha kufanya, mwili wako hauna kazi yoyote, ni yeye tu aushike upeleke huku aupeleke huku, kama mtu anavyoshika kalamu akaandika, yani aitumia yeye tu, ile haina raddul fi'l, haina mrejesho ile nini ile kalamu, haina ataghdhiyatul aksia. Hapana, yatakiwa usiwe mwanadamu kifaa, kuwa mwanadamu kweli, kwamba ni mwanadamu wewe, ukiguswa na wewe wagusa, ukiambiwa na wewe waambia, ukisemeshwa na wewe wasemesha. Adhihiri itazazak, adhihiri itizazak bitafasili jasadik, onyesha umwamba wako, onyesha uhodari wako kwa kutumia viungo vyako katika mwili wako. Tumia viungo vyako. Taghallabi ala kulli ma yushawihu jasadak, pambana na kila kitu ambacho kitatia dosari katika mwili wako. Pambana na kila kitu ambacho kitatia kasoro katika mwili wako. Kuni kama yashtahiki ho la kama targhabina anti, kuwa kama anavyotamani mumeo babu, usiwe kama unavyotaka wewe, hapo utamkamata mumeo. Kuwa kama anavyotaka mumeo, kuwa kama anavyotaka mumeo. Ishi na mumeo kama anavyotaka yeye, usiishi kama unavyotaka wewe. Fajasaduki asbaha milkan lirajul, mwili wako ushakuwa ni milki ya mumeo aliyekuoa. Mwili wako ushakuwa nini? Ni milki ya mumeo, anaruhusiwa afanye atakavyo, asikudhuru tu. Ndivyo anavyotakiwa mwanamume. Hal taalamina ma tughnihi hadhihi lkalima? Ni wewe unaelewa hili neno nililolisema sasa hivi kwamba maana yake ma taanihi ani hadhihi lkalima, unaelewa hili neno kwamba mwili wako umekuwa ni milki ya mumeo, unaelewa maana yake? Insha Allah tukutane katika kipindi kijacho insha Allah biidhnillah, utajua maana yake. Leo tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.